Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu awamu hii ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Naam, hatimaye aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi uliopita wa Agosti 9 mwaka 2022 na ambaye pia ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, Bi Martha Karua ameweza kufunguka na kuweka wazi yale ambayo yalikuwa moyoni mwake kuhusiana na taarifa ya Rais William Ruto kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa umepanga njama ya kumuua ama kumteka nyara yule ambaye alikuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Aidha, kulingana na Bi Martha Karua anasema kwamba madai ya Rais William Ruto kwamba Azimio la Umoja ulikuwa umepanga njama ya kumteka nyara yule ambaye ni mwenyekiti wa IEBC hayana msingi wowote, na akisema kwamba serikali inajaribu tu kuweza kukandamiza muungano wa Azimio la Umoja kwa kutumia madai ambayo hayako. Kulingana na Bi Martha Karua anasema kwamba endapo Rais William Ruto alijua kwamba wanapanga kuweza kumwangamiza mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, mbona Wafula Chebukati mwenyewe hajaweza kulizungumzia swala hilo na ameweza kutulia tu? Kwani itakuwaje Rais William Ruto anazungumzia swala la kuhusiana na utekaji nyara wa Wafula Chebukati wakati ambapo Wafula Chebukati mwenyewe hajaweza kupanua mdomo wake na kuweza kuzungumzia swala hilo? Kulingana na Bi Martha Karua anasema kwamba kwa sasa serikali inatumia mbinu ya kuweza kusambaratisha muungano wa Azimio la Umoja na wanatumia maneno ama wanatumia njama kama hiyo kuweza kuangamiza muungano wa Azimio la Umoja kwa kupanga njama ya kuweza kutoa propaganda ama maneno ambayo yanaweza kukandamiza muungano wa Azimio la Umoja. Aidha, kulingana na Bi Martha Karua anasema kwamba muungano wa Kenya Kwanza unatumia propaganda ili kuweza kuangamiza muungano wa Azimio la Umoja, akisema kwamba madai ambayo Rais William Ruto ameweza kuyatoa ni ya uongo na hayana msingi wowote, na kwani ni madai ambayo hayana msingi wowote, kwani Rais William Ruto anajaribu tu kuweza kusambaratisha muungano wa Azimio la Umoja kwa kutoa madai ambayo ni ya uongo. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba Martha Karua anasema kwamba madai ya kumuteka nyara Wafula Chebukati ni ya uongo na hayana msingi wowote. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.